Ni nani anaweza kafanya jambo bila pumzi yake? Pumzi inarudisha taarifa za matendo ya wanadamu kwa Mungu. Na kumbuka, pumzi sio mamlaka ya mwanadamu. Pumzi ya mwanadamu ni mamlaka ya Mungu mwenyewe. Maana mwanadamu alipoumba alikuwa kama dongo tu lisilo na chochote. Mungu akapulizia pumzi yake, ile pumzi ukawa uhai wa mwanadamu, na huo ndio unarudisha taarifa. Mpendwa, linda moyo wako, Yesu anarudi. Utajificha wapi Mungu asikuone? Yesu anakuona hapo ulipo. Ninakuambia ndugu yangu, na kusisitiza na ninakushauri kwa huruma zake Mungu, linda moyo wako kuliko yote uyalindayo. Iko hatari moyo unaoachwa bila kulindwa. Moyo Mungu anauchungulia. Huwezi kumficha Mungu mambo ya moyo wako. Unaweza ukawaficha wanadamu, utaficha viongozi wako, utaficha mchungaji wako. Ni kweli mchungaji wako hajui, amekupa na cheo kikubwa hapo kanisani, ni sawa kabisa, lakini Mungu anachunguza moyo. Mpendwa, linda sana moyo wako. Kwa nini? Mungu anaangalia moyo, anaangalia ambako wanadamu hawezi kuangalia. Linda sana moyo wako. Inawezekana unadanganya familia yako, nasafiri leo kwenda mkoani, kumbe uko jiji la Dar, umejificha mahali. Mungu anakuona, anakuona, maana anachungulia moyo. Mpendwa, linda moyo wako, usiwadanganye wanadamu kadhani umemaliza. Yuko Mungu ambaye hadanganywi, anajua kila kitu, maana yuko kila mahali. Mpendwa, linda sana moyo wako. Nikupe sababu ya tatu kwa nini unapaswa kulinda moyo wako. Biblia inasema heri wenye moyo safi, maana hao ndio watakaomuona Mungu. Maana yake nini? Hii ndio inanipa wakati fulani changamoto ya kuona nina kazi kama mtumishi wa Mungu kukusaidia usije ukapata shida. Biblia inasema wenye moyo safi tu ndio watakaomuona Mungu. Umetamani kumuona Mungu sana kwenye maisha yako, lakini moyo wako umemzuia Mungu asionekane. Moyo wako umemfanya Mungu asionekane au fiche uso wake. Kwa nini? Moyo mchafu haumruhusu Mungu kuonekana. Hata ukisoma kwenye Isaya anasema vizuri, Isaya 59 mstari wa 2 anasema maovu yenu yameuficha uso wake hata hataki kuona. Maovu yanamficha Mungu kwenye maisha yako asionekane. Mpendwa, heri wenye moyo safi. Andiko linapolisoma linanipa tafakari kubwa sana, linanipa muda wa kuzama sana kutafakari juu Mungu alikuwa ona hekima ya Mungu. Nilikuwa najiuliza tu swali dogo hapa, kama vile Mungu angesema heri weusi, angesema heri weusi maana wataniona, weupe ingekuwa wapi kwao leo? Au angesema heri matajiri, maskini wangekuwa wapi leo? Lakini Mungu hajasema heri hao, amesema heri wenye moyo safi. Mpendwa, Mathayo 5:8 inasema heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Manake Yesu atakapokuja hao watamuona Mungu. Mtu wa Mungu, nakushauri, tunza moyo wako, usiruhusu uchafu kwenye moyo wako. Utamzuia Mungu asionekane, utamfanya Mungu asionekane kwenye maisha yako. Iko neema ya Mungu, iko neema ya Mungu wakati huu. Mungu ana kusudi jema na maisha yako. Biblia inasema ili wenye moyo safi, maana Mungu anajua kabisa ukimwamini Kristo anayo mamlaka ya kusamehe dhambi duniani, ana uwezo wa kusamehe dhambi. Mpendwa wangu, linda sana moyo wako, Yesu anarudi. Nimekupa sababu hizo tatu. Wakati fulani unajiuliza, nawezaje kulinda moyo? Nawezaje kulinda moyo? Ninapoelekea mwisho wa ujumbe wangu, nikupe tu mambo machache yatakayokusaidia wewe kulinda moyo. Jambo la kwanza litakaosaidia wewe kulinda moyo, kwanza, wewe ambaye hujaokoka, muamini Yesu. Mfanye Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Yesu aokoe moyo wako, ashughulike na moyo wako. Lakini wakati huo, wewe ambaye umeokoka, hebu lipe neno nafasi ya kwanza kwenye moyo wako. Neno linaweza kuwa mlinzi.
Daudi anazungumza vizuri kwenye Zaburi 119 mstari wa 11. Anasema, moyoni mwangu nimeliweka neno nisije nikakutenda dhambi. Manake neno likichukua nafasi kwenye moyo wako, dhambi hairuhusiwi kwenye moyo wako. Dhambi ndio inayochafua moyo, dhambi ndio inaharibu moyo. Neno likijaa ndani, dhambi haina nafasi. Na nataka nikuambie, hata ukisoma Zaburi hiyo 119 mstari wa 9 anasema ni jinsi gani kijana isafishe njia yake? Anasema ni kwa kutii akilifuata neno. Neno litasafisha moyo, litaufanya moyo uwe salama. Lakini pia Zaburi hiyo hiyo 119 na ule mstari wa 105 Biblia inasema neno lako ni taa. Manake neno ni kiongozi cha moyo. Neno likikamata moyo, neno linakuwa kiongozi, litauongoza moyo wako katika mema, litauongoza moyo wako katika tafakari, litauongoza moyo wako katika mapenzi ya Mungu. Neno ni taa, ni taa na mwanga wa njia yako, ni taa na mwanga wa moyo wako. Lakini kumbuka, tuko duniani, tunakutana mambo mengi ambayo yanaweza kaumiza mioyo yetu. Biblia inazungumza vizuri pia kwenye Zaburi hiyo 119 na ule mstari wa 165. Biblia inasema wana amani nyingi waipendao sheria ya Bwana, wala hakuna neno la kuwakwaza. Maana yake nini? Ukijaa neno, moyo wako hautaumizwa. Kuna faraja katika neno la Mungu. Kwa hiyo mpendwa, kama unataka moyo wako uwe salama, lipe neno nafasi ya kwanza. Lipe neno la Mungu nafasi ya kwanza, litaukamata moyo wako, utakuwa salama na hatimaye utakuwa umejipa neema na nafasi kubwa ya moyo wako kuwa salama, maana neno litasimama kulinda moyo wako. Nikutie moyo unaposikiza maneno haya. Neema ya Mungu bado ingalipo, neno la Mungu bado linahubiriwa. Kwa nini? Linataka utengeneze moyo wako. Tengeneza moyo wako. Unajua moyo ni kama safina ya Nuhu. Nuhu aliambiwa na Mungu, akaambiwa tengeneza safina. Wakati Nuhu anatengeneza safina, watu wakawa wanamcheka Nuhu, watu wakawa wanamdhihaki Nuhu, watu wakawa wanamdharau Nuhu. Anatengeneza safina kwa sababu ghadhabu ya Mungu inakuja. Nami nakutahadharisha mpendwa wangu, Yesu anarudi tena mbaya. Biblia inasema hakuna anayejua siku ya Yesu kurudi. Kinachotakiwa, jiandae moyo wako, andaa moyo wako. Biblia inasema Yesu atakaporudi, anasema zitakuwa kama zilivyokuwa siku za Nuhu. Watu watakuwa wakila, wakioa, wakinywa, mambo yataendelea, lakini Yesu anarudi. Mpendwa, linda moyo wako, Yesu anarudi. Kitaka kusaidia kulinda moyo, lipe neno nafasi. Ukilipa neno nafasi, halitakuacha bure, litatengeneza moyo wako, litaufanya moyo wako uwe salama, na hatimaye Yesu akija, utakuwa miongoni mwa wale wachache ambao Biblia inasema waitwao ni wengi, lakini wateule ni wachache. Kwa nini? Kwa nini wachache? Kwa sababu kuna gharama hapa. Kuna gharama. Kulinda moyo sio kitu kidogo, kinahitaji gharama. Unahitaji kulipa gharama, unahitaji kuwa mtu wa maombi, unahitaji kuwa mtu wa neno, unahitaji kuwa mtu wa tafakari, unahitaji kuwa mtu safi wa moyo. Mpendo wangu, linda moyo wako. Yesu anarudi. Yesu anarudi. Tutarudi hapa duniani. Huu mji tulionao sio mji udumuo. Huu mji, Biblia inasema dunia hii na vyote vitakunjwa kama karatasi na kutupwa katika ziwa la moto. Utakuwa wapi mpendo wangu? Linda moyo wako, Yesu anarudi. Leo watu wanajihangaisha na vitu vya kupita, wanajihangaisha na vitu vya kupita. Mpendwa, hayo magari yanapita, hizo nyumba zinapita, hao warembo watoto wazuri mtaani wanapita. Mlinda moyo wako, kaa kwenye neno la Mungu. Maandiko yanazungumza vizuri. Mathayo 24:35 anasema mambo yote yanapita, lakini neno litadumu milele. Upe moyo wako neno la Mungu. Mpendo wangu, linda moyo wako. Yesu anarudi. Yesu anarudi. Anarudi. Na Yesu akirudi hata kanyaga hapa duniani, atabaki mawinguni hapo juu. Wale wenye nguvu waliotunza mioyo yao watamlaki mawinguni hapo.
Utajitahidi kuruka, hutaweza kama moyo wako ni mchafu. Lakini moyo ulio safi utajikuta tu automatically unapaa, ni kama sumaku kwenye kitu cha chuma, inaenda yenyewe bila kusukumwa na mtu. Ndiyo mtu mwenye moyo safi atakavyomlaki Yesu mawinguni. Mpendwa, Yesu anarudi. Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo. Hayo unayoyalinda unauacha moyo wako, hayana maslahi kwako, yatauharibu moyo wako. Kaa na Mungu akusaidie kulinda moyo wako. Iko neema hata leo ninapokuhubiria. Nawezekana kuna mambo mengi umeyahitaji kwa Mungu, lakini moyo wako umekuzuia usiyapate. Kwa nini? Moyo wako haukumlingana Bwana, haukuwa sawa na Mungu. Lakini unaposikia neno hili la Mungu, naomba nikutie moyo, bado neema ya Mungu ipo. Ukiamua kuachilia moyo wako, Mungu atafanya kitu. Sasa kwanza una maslahi. Kwanza kuna kulipwa hapa duniani. Moyo unapokuwa safi, yako malipo hapa duniani. Lakini mbili, sio tu hapa, kuna kuurithi ufalme wa Mungu. Kwa hiyo nikutie moyo, ninapohitimisha ujumbe huu, ninaomba mpendo wangu jikusanye. Angalia kwa kiasi gani umeuharibu moyo wako, umekusababia majuto kwenye moyo wako, lakini neema ipo, nafasi ipo. Kama uko tayari, Mungu yuko tayari kutengeneza moyo wako, yuko tayari kutengeneza moyo wako, yuko tayari kurekebisha moyo wako. Hatimaye moyo wako ukatengenezwa ukawa safi, na hatimaye ukamwona Mungu ambaye amewakusudia watu mema makubwa katika ulimwengu wa sasa na ulimwengu ujao. Mpendwa wangu, nikusihi kwa huruma na rehema za Mungu, kama uko tayari kutengeneza moyo wako, inawezekana umeuharibu moyo wako, inawezekana hujawahi kumpata Yesu, lakini sala hii itakusaidia wewe Yesu kuingia kwenye moyo wako, kutengeneza mambo yaliyoharibika ili ukae sawa naye. Ukiwa mahali popote ulipo unanisikiliza, waweza ungana nami kwa sala hii fupi tu itakayokusaidia wewe kutengeneza moyo wako na Mungu wako. Na mara baada ya kufanya sala hii, fanya maamuzi magumu ya kutorudia mambo maovu uliokuwa unayafanya. Baki na Mungu. Kwa nini? Yesu anarudi. Naomba niombe na wewe ukiwa mahali popote ulipo, naomba sema sala hii pamoja nami, itakusaidia kutengeneza moyo wako na hatimaye Mungu afanye kitu kwenye moyo wako. Sema maneno haya bila kuogopa chochote. Mungu anautengeneza moyo wako. Sema: Bwana Yesu, ninakushukuru kwa neno lako la uzima, nami nimelisikia. Ninaomba likaingie kwenye moyo wangu na kunitengeneza na kusafisha moyo wangu. Yesu Kristo, nakuhitaji sasa. Ingia katika moyo wangu, tengeneza moyo wangu. Niko tayari kutembea na wewe Kristo, ili kuufanya moyo wangu uwe tayari kwa unyakuo, kwa sababu Kristo unakuja duniani tena. Asante Yesu kwa kunisamehe na kuniumbia moyo wangu. Asante Kristo kwa kutengeneza moyo wangu na kunipa amani moyoni. Katika jina la Yesu, amen.